أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine tukiongozwa na taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumejumuika katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Alhamdulillah, katika siku ya leo darasa letu linaingia katika sura mpya, sura ya 12, Suratu Yusuf. Suratu Yusuf ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa Maka, lakini sura hii imetofautiana na zile sura zilizoteremshwa Maka. Kaida ya sura zilizoteremshwa Maka huja na masala ya tauhidi, aqida, alba'thi wan-nushur, ar-risala na kadhalika. Lakini sura hii imekuja na ahsana alqasas. Wanasema wanawazuoni, sababu nuzuli ya sura hii ni kwamba Mayahudi walimuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika vitabu vyetu kuna kisa kizuri sana kilichoeleza habari za mtume ambaye aliondoka kwao kwa matatizo sana, akalelewa mbali na nchi yao, lakini hatimaye huko alikokwenda Mwenyezi Mungu akampa utume na ufalme. Ni mtume gani huyo? Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akamtuma Jibril alayhi salam amletee Suratu Yusuf, sura ambayo ndiyo imekusanya ahsana alqasasi, kinachomuelezea Nabii Allahi Yusuf alayhi salam, mtume peke yake aliondoka katika nchi yake.
Kwa mateso, kwa dhulma, lakini baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa unabii na ufalme, hali ya kuwa hakulelewa katika nchi yao. Tabaraka wa Ta'ala ameileta sura hii kadhalika kwa ajili ya kumliwaza mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyosomeshwa vitabu vya sira, maisha aliyoyapitia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwatangazia watu wake wa Maka annahu rasulullahi ila nnasi kafa, kwamba yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wote. Vitabu vyetu vya sira vinatusomesha ya kwamba yakabadilika mapenzi ya Makuraishi waliokuwa nayo kwa Nabii Muhammad, yaliyowafikisha wamuite As-Sadiqul Amin, wakabadilisha upenzi huo wakamuita Al-Kadhab, wakamuita Al-Kahin, wakamuita As-Sahir na majina walioyataka wao. Kwa sababu gani? Amewatangazia, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu, na kwa kupitia mimi mukinifuata ndipo mutapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndiyo lililowakasirisha watu wakahama kutoka mapenzi ya Bwana Mtume, wakenda kumfanyia uadui wa kila aina, uadui ambao lau si kama kuwa na hifadhi ya Mwenyezi Mungu, kama sikupata nusura ya Mwenyezi Mungu, kama sikusapotiwa na Mwenyezi Mungu, basi Mtume Muhammad asingelikuwa hai mpaka kuweza kuukamilisha ujumbe wa Mola wake. Na hata sisi tuliokuwapo hapa tusingelikuwa na neema ya Uislamu iliyotuwezesha tukusanyike mahala hapa, isipokuwa ni fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alipokuwa anapambana na matatizo, alipokuwa anapambana na vitimbi vya Makuraishi, ndipo Mwenyezi Mungu akamteremshia sura hii, akianza kwa herufi za alifu na lam na ra, akisema tilka ayatul kitabil mubin, alifu lam ra, Allahu a'lamu bimuradihi bidhalika. Allah tabaraka wa taala anajua zaidi kwa nini amezifungua baadhi ya sura zake katika Qur'ani kwa kuzifungua na baadhi ya herufi za hijaia. Allahu a'lamu bimuradihi. Anasema tilka ayatul kitabil mubin. Neno tilka kwa asili yake ni ishara kwa kitu kilichokuwa mbali, kama kwamba hii Qur'ani tuliyonayo mikononi ni kitabu kilichokuwa mbali sana, lakini maana yake iliyokusudiwa, umbali aliyouzungumzia na kuukusudia Allah, umbali wa sharafu yake, umbali wa utukufu wake, umbali wa daraja yake, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akazizungumza aya ambazo tunazo mikononi mwetu, akazizungumza aya ambazo tunazo vifuani mwetu, lakini akatumia neno tilka, hizo, kwa maana hadhihi aya, hizi aya mnazosomeshwa, hizi aya zilizomo vifuani mwenu, hizi aya zilizoandikwa katika kurasa mbalimbali, ayatul kitabi, hizi ni aya Za kitabu kitukufu Almubin, kitabu kilichokuwa na sifa ya kubainisha haki na batili, kitabu kilichokuwa na sifa ya kubainisha halali na haramu. Huwezi ukaijua haki kama hukuja katika Qur'ani. Huwezi ukaijua batil kama hukuja katika Qur'ani. Huwezi kuipata haramu kama hukuisoma Qur'ani. Huwezi kuifahamu halali kama hukuisoma Qur'ani kadhalika. Lidhalika, kwa sababu hiyo Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anatuambia tilka, kwa maana hadhihi alayatu, aya hizi anazozisoma Muhammadi, anazowasomea Muhammadi, ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu, kitabu cha Qur'ani, almubin, kitabu kilichokuwabainishia watu yepi yanayofaa kufanywa, yepi yanayostahiki kuepukwa. Imeletwa Qur'ani kwa ajili ya kazi hiyo. Imeletwa Qur'ani kuwafahamisha watu ni ibada gani iliyo sahihi ikitekelezwa kwa njia gani, na ibada gani iliyo batili itakapokosa vitu gani. Tilka ayatul kitabil mubin. Neno hili tilka lililokuja kwa ishara ni sawasawa na neno lililokuja katika sura ya pili Al-Baqara. Allah tabaraka wa taala baada ya kusema alif lam mim akasema dhalika alkitab, ishara litadhim wa tafkhim. Mwenyezi Mungu anakusudia kukitukuza na kukiadhimisha kitabu cha Qur'ani, pamoja na kwamba tunacho mikononi, pamoja na kwamba tumekihifadhi kifuani, lakini Mwenyezi Mungu anaeleza utukufu wa kitabu hicho umekwenda mbali sana kiasi ambacho hakuna anayejua isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki cha Qur'ani, yale yote yaliyofafanuliwa ndani yake hayapaswi kutiliwa shaka na mtu yoyote, mwenye akili yoyote. Yaliyomo ndani ya Qur'ani hapaswi kuyatilia wasiwasi na shaka juu ya uhalali na umuhimu wake. La raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hudan ni ismu au ni masdar kwa maana ya ismu fa'il. Hudan kwa maana ya hadiyan. Hichi kitabu amekileta Allah subhana kiwaongoze watu, kiwapeleke kwenye mafanikio yao. Hudan, muongozo kwa maana ya hadiyan lilmuttaqina, wale wacha Mungu muongozo wao wa kuwafikisha kwa Allah salama, hakuna muongozo mwingine zaidi ya Qur'ani. Lakini ala alasafi shadidi, masomo ya kuisoma Qur'ani, hata masomo ya tuition yamepewa kipaumbele. Kwa nini yamepewa kipaumbele? Hata wazazi wanakubali watoto wao wa kike wende tuition, hata ikibidi walale huko huko, wazazi hawana wasiwasi. Kwa sababu gani? Kwa umuhimu wa masomo ya tuition ambayo yatapelekea watoto wao kufaulu katika mitihani. Lakini hawako tayari wazazi kumuona mtoto wao amefika saa 2 chuoni, kwa sababu walimu wa vyuoni ni walimu wasioaminika, ni walimu ambao si salama Kukaa na watoto wa wazazi, hasa watoto wao wa kike. Lakini kule skuli, masha Allah, watoto wanalala tuisheni huko, wala mzazi hajui wanalalaje. Kwa sababu gani? Watu wameifadhilisha dunia, wanafanya kila wanaloweza ili watoto wao wasifeli katika maisha ya dunia, lakini hawaoni umuhimu wa watoto wao kupigania wasije wakafeli katika maisha ya akhera. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hiki ni muongozo maalum kwa wenye kumuogopa Allah subhana, ndio wanatafuta namna gani waishi kupitia Qur'ani, kipi kilicho halali wale kupitia Qur'ani, namna gani ya kufanya biashara wanatafuta katika Qur'ani, wakitaka kukodi au kukodisha wanaitizama Qur'ani, wakitaka kugombea nafasi yoyote katika nafasi za uongozi kwanza wanaiuliza Qur'ani. Hapa mahala mimi Qur'ani inaniruhusu nende nikagombee? Lakini mawazo hayo lilmuttaqina, kwa watu wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hapa Allah anatuambia tilka ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu almubin, kitabu chenye kupambanua, chenye kubainisha, chenye kuweka halali, chenye kuweka haramu, chenye kufahamisha sahihi, chenye kufahamisha batili. Neno alif lam anatuambia mfasiri kama ilivyo ada yake, isharatun ila al-ijazi. Hapa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anakusudia kuufahamisha umma aliyo, hakuna bingwa katika mabingwa wa lugha ya Kiarabu anayeweza kuzitumia herufi hizi za alif na lam na re akaweza kuleta sura moja kama sura ya Qur'ani. Na kwa maana hiyo Allah anafahamisha Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sawa, alif lam mim, hizi ni harfu zenu. Faatu bisurati min mithlihi, leteni sura moja tu inayofanana na Qur'ani kwa kutumia hizi herufi zenu za Kiarabu. Hata hivyo wakashindwa, eh? Maana yake nini? Taajiz. Famin hadhihi alhurufi, kutokana na harfu hizi, wa amthaliha, na mfano wa herufi kama hizi, tataalafu ayatul kitabi almujizi, ndiyo zinatungamana aya za kitabu chenye kuhemeza. Akaendelea kutwambia tilka ayatul kitabi almubin, ay tilka alayatu allati, hizi aya ambazo unzilati ilaika ya Muhammad, zilizoteremshwa kwako ewe Muhammad, hiya ayatul kitabi almujizi, hizi ni aya za kitabu chenye kuhemeza, fi bayanihi, katika ubainifu wake, asatii, kitabu kinachong'ara, fi hujajihi, katika hoja zake, wa barahinihi, na dalili zake, burhani zake, alwadhihi fi maanihi, zilizowazi kabisa katika maana zake, alladhi, ambacho la tashtabihu haqaiquhu, hazifanyi udanganyifu haki zake zilizomo ndani ya Qur'ani, wala taltabisu Daqaiquhu, wala hapafanyi udanganyifu undani wa Qur'ani hii. Allah anaendelea kusema inna, ni sisi. Allah anatangaza inna, ni sisi, anasema anzalnahu, tulioiteremsha Qur'ani, Qur'anan arabia, tukaifanya isomwe kwa lugha ya Kiarabu. Inna lilmuadhimi nafsahu, sisi kwa maana ya Allah peke yake, la sharika lahu. Kutumia neno inna lilmuadhimi nafsahu, hapa anakusudia kujitukuza mwenyewe Allah, kama ameshirikiana na wengine vile, ndiyo anatuambia inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani, Qur'anan arabia, tumeiteremsha Qur'ani iwe yenye kusomwa kwa lugha ya Kiarabu. Ai anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani bilughati al-arabi, kwa lugha ya Kiarabu, kitaban arabiyan, kitabu cha Kiarabu, muallafan, kilichoandikwa na kutungwa, min hadhihi alhurufi alarabia, kutokana na hizi herufi za Kiarabu. Kwa hivyo Qur'ani siyo Kiarabu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa hayana sauti, yaliyokuwa hayana harfu, yaliyokuwa hayana lugha, akayateremsha Mwenyezi Mungu maneno yake hayo kwa lugha ya Kiarabu, kwa herufi za Kiarabu. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu kama ilivyokuwa yeye mwenyewe, laisa kamithlihi shay'un, basi na maneno yake hayakuwa maneno yake yenye kufanana na chochote. Wanasema wanawazuoni, kalamuhu kawasfihi alqadimi, maneno yake Allah tabaraka wa taala ni kama ile sifa yake ya azali. Yeye Allah hana mwanzo na maneno yake hayana mwanzo. Yeye Allah haonekani na maneno yake hayaonekani. Yeye Allah hana mwisho wa kuwepo kwake na maneno ya Allah hayana mwisho. Laisa kamithlihi shay'un, Mungu hana mfano wa chochote. Hata kama ukisikia kuna sehemu kasema wajhun, hata kama usikie mahala pengine kasema yadun, hata ukisikia mahala pengine Mungu anasikia, mahala pengine Mungu anaona, lakini usikivu wa Allah, uoni wa Allah, mkono wa Allah, uchukulie yote hayo, laisa kamithlihi shay'un hal ta'lamu lahu samia. Shafahamu eh? Kwa hivyo Allah anatuambia anzalnahu, tumeiteremsha Qur'ani, Qur'anan arabia, kisomo kinachosomwa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini ameiteremsha kwa lugha hiyo? Anasema la'allakum ta'qilun, kama sababu, kama ila haikuwa inafahamika, Allah analeta ila ya kuileta Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu mtume mwenyewe ni mtume mwenye lugha ya Kiarabu, ni mtume Mwarabu. Kwa hivyo ameileta Qur'ani akiiteremsha katika ardhi ya Waarabu, madhumuni nini? La'allakum, ili nyinyi Waarabu kwa wakati ule, taaqiluna, muitie katika akili, muitafakari, Muweze kuifahamu kwamba hapana, maneno yetu yanatofautiana na maneno haya yanayoitwa Qur'ani, pamoja na kwamba yamekuja kwa lugha yetu. Sawa. Tayib, Mungu anasema tabaraka wa taala, la'allakum. Katika lugha ya Kiarabu neno la'alla ina maana ya taraji. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu hakuna kutaraji kwake, kwa sababu mtu anayetarajia ni mtu asiyejua uhakika wa kile anachokitarajia. Tunatarajia huenda mvua zingalipo, hatuna uhakika, sawa. Tunatarajia kesho kutakucha, dunia ingalipo, hatuna uhakika, ndiyo hutumiwa laalla. Lakini Mwenyezi Mungu hii laalla anapoileta katika Qur'ani anatulenga sisi tunayoisoma Qur'ani, lakini Mungu yeye anajua, hana shaka yoyote, eh? Kwa hivyo anaposema la'allakum, huenda nyinyi kama akili mnazo, taaqiluna, mkazingatia, mkatia akilini, mkatafakari, mkaweza kufaidika na Qur'ani. Kwa upande mwingine neno la'allakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema huenda, anakusudia kutufahamisha nachokitaka kutoka kwenu. Ebu itieni akilini Qur'ani, muipime ni maneno ya kibinadamu au ni maneno ya kiungu. Sawa, eh? La'allakum ta'qilun, ili nyinyi huenda mukaitia akilini Qur'ani. Ai likai taaqilu. Unaona, ameiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, likai taaqilu, ili nyinyi mupate kuyazingatia maneno haya. Haya maneno yana siri kubwa, haya maneno yana faida kubwa, haya maneno yana kheri kubwa. Likai taaqilun, ili nyinyi muweze kuzingatia maneno haya. Likai taaqilu watudriku, na muweze kufahamu anna alladhi yasna'u min alkalimati aladiyati, kwamba yule anayeweza kufanya kutokana na maneno ya kawaida, alifu be lam, akaweza kutengeneza hadha alkitaba almujiza, kitabu hiki chenye kuhemeza, muweze kufahamu laisa basharan, huyo sio mwanadamu. Lazima ifahamike hivyo, eh? Kama hamtaki kukubali, faatu bisuratin min mithilihi. Tumefahamiana, eh? Hiyo ndiyo taajizi. Kama hamtaki kukubali kwamba haya ni maneno ya Mungu, basi ugomvi uishe hivi, faatu bisuratin min mithilihi. Mungu aliwapa muda wa kutosha, wakashindwa kufanya hivyo, akawaambia fa idh lam taf'alu walan taf'alu, la msingi fattakun nara, iaminini Qur'ani, ifanyieni kazi Qur'ani ili mupate kujikinga na moto. Kama watu hawakuishi na Qur'ani, au watu ni lazima kwenda motoni. Sawa? Watu wasioishi na Qur'ani katika maamuzi yao, katika malezi yao, katika mauziano yao, wakaamua kuchagua mfumo mwingine, hakuna shaka yoyote hao ni watu wa motoni. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna Fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Unasahauliwa motoni, sio unasahauliwa katika hisabu. Hukumbukwi tena ukitiwa katika jahannam, maadamu hukuiona Qur'ani ndiyo dira ya maisha yako, utakwenda kutakamia katika moto wa jahannam. Sawa. Hata wewe Muislamu usingoje kutumika Qur'ani katika mamlaka, ndani ya nyumba yako, ukiuza wewe, ukinunua wewe, nunua uza kwa mujibu wa Qur'ani, ozesha kodi, kodisha kwa mujibu wa Qur'ani. Kinyume na hivyo utakwenda kuangamia siku ya Kiyama. Tumefahamiana? Tayib. Wa hadha alkalamu wahyun, Qur'ani ni wahyi munazzalun min rabbil alamina, ulioteremshwa kutoka kwa Bwana wa viumbe wote Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuzungumzia taajizi ya Qur'ani, anakuja kutuleta katika madhumuni ya kuileta sura hii yote ya kuzungumzia kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Katika badii, hichi kinachofanyika hapa kinaitwa baraatul istihlali, mchomozo. Baraatul istihlali, yani unapotaka kuzungumza kitu, hata katika ile shukurani yako unaanza kukitaja kile kitu, inaitwa baraatul istihlali. Kwa mfano, alhamdulillahi sanna ala almu'minina ziwaj, ukatazungumza neno aziwaj. Walio na akili wote wanajua hutuba ya leo inataka kuzungumzia masala ya ndoa. Sawa. Alhamdulillahi alladhi alqail fi muhkami tanzilihi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Wanaokusikiliza wanajua huyu bwana leo anataka kuzungumzia masala ya funga. Sawa, inaitwa baraatul istihlali. Lakini kadhalika kuna kitu kinaitwa baraatul maqta'i. Baraatul maqta'i katika badii ni vile mtu anapotaka kufika mwisho wa hutuba yake huwa anashuka, unaona huyu anakwenda kumaliza hutuba yake. Sawasawa na msomaji wa tajwidi anapotaka kumaliza ile somo lake huzisoma aya zake akiwa anashuka hivi, watu wote wanajiandaa kusema sadaqallahu alazim. Inaitwa baraatul maqta'i katika badii. Sawa. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema nahnu nakusu alaika, sisi Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, nakusu alaika, tunakusimulia, tunakuhadithia, tunakupa habari juu lako, ahsanal qasasi, kisa kilichokuwa kizuri kabisa, kisa kilichokuwa bora sana, kisa chenye mafunzo makubwa. Bima auhaina ilaika, tutakusomea kisa hicho kupitia wahai tulioufunua kwako, hadha alquran, wa hii Qurani, wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, kabla ya kuteremshiwa wahai wa Qurani hii hukuwa unafahamu kwamba kulikuwa kisa kinamuhusu Yusufu alayhi salam na ndugu zake, na namna ya ndugu zake walivyokuwa na hasadi kwa ndugu yao. Nahnu nakusu alaika ahsana alqasasi, Ai nahanu nuhadithuka ya Muhammad, tunakusimulia Muhammad. Wanarui laka, tunakupa habari. Narui laka akhbara al-umami sabiqa, tunakupa habari za nyumati zilizotangulia. Biasdaqa kalamin, kwa maneno yaliyo ya kweli. Wa ahsana bayanin, na kwa ubainifu ulio mzuri kabisa. Bima auhaina ilaika hadha alqurani, ay biihaina ilaika, kwa ule wahai wetu tulioufunua kwako. Hadha alquran almujiz, hii Qurani ambayo yenye kuhemeza. Tunakwenda pamoja eh? Haya ni maneno ambayo katika sura iliyotangulia, katika sura Hudi, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa kullan nakusu alaika min ambai rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka, kupitia visa vya mitume waliotangulia, wengine wakauliwa kama akina Zakaria, kama akina Yahya, wengine wakahamishwa nchi zao, wengine wakapigwa mawe, wengine wakatishiwa uhai wao. Madhumuni yetu linuthabita fuadaka, tunakutaka uwe na msimamo. Sawa. Kuna Musa huko alipambana na Firauni, ukisimuliwa habari zake ni ngumu mno. Kuna Lutu huko alipambana na watu wake, ukisimuliwa habari zao ni ngumu mno. Watu wa Shuaibu wanamwambia mtume wao, sisi tutakutoa Shuaibu katika nchi yetu. Watu wa Luti wanamwambia mtume wao, akhriju ala Lutin innahum unasun yatatahharun. Kwa hivyo tunapokupa visa hivi vya mitume, haya wanayokufanyia jamaa zako, lugha ya mjini wasema uyaone cha mtoto. Sawa eh? Ndio maana tunaambiwa namna gani watu walipata shida kwa ajili ya Uislamu, namna gani watu waliteseka kwa ajili ya Uislamu. Isije ukateswa wewe leo ukauacha Uislamu wako kwa sababu ya mateso. Kufa na Uislamu wako, kwani ukifa na Uislamu wako wewe minal muhtadin, wewe minal faizin. Lakini usikubali kuuacha Uislamu wako kwa sababu ya mateso ya mtu yoyote. Sawa. Nahnu nakusu alaika, sisi tunakusimulia Muhammadi, min ahsana alqasasi, kisa kilicho kizuri kabisa katika visa. Anasema subhanahu wa ta'ala, bima auhaina ilaika, kupitia Qur'ani tuliyokufunulia. Bima auhaina ilaika, kwa kile ambacho tumekufunulia wewe. Hadha alquran, ay bi haina ilaika hadha alquran almujiz. Wa in kunta, na wewe ulikuwa, innahu kunta, in mukhaffafatu min athaqila, wa innahu kunta, innahu hiyo he ya dhamiri ndiyo ismu ya inna fi mahali nasbi, wa innahu, na hiyo kunta jumla hiyo ya kana hiyo na ismu yake, wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, Hiyo ndiyo itakuwa habari ya hiyo inna wa innahu kunta minal ghafilin, kwa hakika ulikuwa hujui kitu. Habari za Yusufu hukuzijua. Wallahi, uzuri wa kusoma Waislamu, Tunamsoma Yusufu leo aliyopita katika mimilioni ya miaka, Leo tunasoma kama tuliishi na Yusufu. Shafahamu kheri hiyo, Hiyo neema hiyo, Allahu akbar. Wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, ay wa innal hala wa sha'na annaka kunta min qabli an nuhi ilaika, kabla hatujakufunulia wahai, hadha alquran la minal ghafilina an hadhihi alqissa, ulikuwa hukijui kisa hiki. Tayib, lam takhtur bibalika, hakikupita katika moyo wako. Walam taqra sam'aka, wala kisa hiki hakikugonga masikio yako. Liannaka ummiyun, kwa sababu wewe hukuwa unajua kusoma. Ummiyun, wewe ulikuwa ummii, la taqra wala taktubu, haukuwa unajua kusoma wala haukuwa unajua kuandika. Huo ndio muujiza mmoja katika miujiza ya Bwana Mtume. Mtu ambaye hakupelekwa chuoni amekuja kuibuka kuwa na ilmu ya awalina wal akhirina. Umefahamu muujiza mkubwa huo. Tayib, maelezo yanaendelea. Idh qala Yusufu, kumbuka aliposema Yusufu alayhi salam, liabihi, akimwambia baba yake Yaqubu, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, inni, hakika yangu mimi mwanao, raaitu ahada ashara kaukaba, nimeziona nyota 11, washamsa, nimeliona pamoja na jua, walqamara, nimeuona pamoja na mwezi. Vitu vyote hivi raaituhum li sajidin, nimeviona vitu hivi vikinisujudia. Yani katika ndoto anaota Nabii Allahi Yusuf, nyota 11 zinamuamkia, mwezi na jua vinamuamkia Nabii Allahi Yusuf. Habari hizi anampa baba yake. Na kwa wenzetu ilikuwa ndoto ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Yusuf anampa taarifa baba yake kutokana na ndoto aliyoiona. Mwandishi wanatuambia wa min huna, kutoka hapa, bidayatul qissati, ndio mwanzo wa kisa tunachokusudia kukisoma. Ai udhkur, kumbuka Muhammad, uwakumbushe watu wako. Hadha udhkur, kumbuka Muhammad, hina qala Yusufu li abihi Yaqub, ya abi inni raaitu fil manami, mie nimeona katika usingizi, hadhihi ru'ya alajiba, nimeiona ndoto hii ya ajabu. Raaitu ahada ashara kaukaba, ahada ashara kaukaba, hiyo kaukaba tamyizi, Sawa, nimeona 11 nini kaukaba, nimeziona nyota mimi 11 nimeziona katika usingizi. Maneno haya Yusuf anamzungumza baba yake. Ai min kawakibi samai, nimeziona nyota katika nyota za mbinguni. Kharati, zimeporomoka. Sajidatan, zikifanya sijida li, kuniamkia mimi.
Washamsa walqamara, nikaliona jua na mwezi, vote hivyo raaituhum li sajidin, nimeviona hivi vinanisujudia mimi. Ai wa raaitu fil manami shamsa wal qamara sajidatan li ma'al kawakibi, pamoja na nyota. Qala Ibn Abbasi kanat ru'ya fihim wahya. Ibn Abbasi anasema ndoto kwao ilikuwa ni wahai. Tayib, qala almufassiruna, wanasema wanawazuoni wa tafsiri, zingatia hapo, alkawakibul ahad ashara, alkawakibul ahada ashara, nyota 11, kanati ikhwatahu, ilikuwa nyota hizo ni ndugu zake Yusufu, hao ni ndugu zake. Angalia ndoto imeota nyota, imeona nyota, lakini waliokusudiwa ni watu. Sawa, ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatukataza ummati Muhammad tusijifanye watu wa taabiru ruya, watu wa kufasiri ndoto. Ndoto ni ilmu kubwa, ndoto ina siri kubwa. Unaweza ukampa mtu matamanio katika ndoto uliyomtafsiria, kumbe ile ndoto ilikuwa inamuelekeza ahame. Kwa ndoto ile wewe ukamtafsiria vingine, akaja akauawa. Umefahamu? Na unaweza ukamhofisha ndoto mtu kwamba ndoto yako inavyoonyesha wewe huna usalama, kumbe ile ndoto ndiyo yenye kheri, anataka kupata neema. Kwa hivyo Mtume katukataza kujifanya watafsiri wa ndoto. Sawa, tumemuona kisa hichi cha Nabii Yusufu tunakokwenda, mfalme ataota ndoto, Ndoto ya umuhimu, ndoto ya uhai wa taifa, ndoto ya salama ya taifa. Anawauliza wale viongozi wake ambao mwenyewe aliwaaminisha kuwa ni watafsiri wa ndoto, hebu niambieni tafsiri ya ndoto hii. Wao wakamwambia adghathu ahalami. Kama yule mfalme angeliridhika na maneno ya wale waliomzunguka kwamba ndoto ile ni adghathu ahalami, Misri ingeliteketea kwa njaa na nchi nyingine za jirani zingeliteketea kwa njaa. Kwa hivyo tunajifunza nini? Hata wafalme katika zama zetu, sio kila mawazo wayachukue kwa wale waliowazunguka tu. Wakati mwingine wale wanataka waende sambamba na mfalme ili wasionekane hawafanyi kazi, lakini wanaweza wakasema neno lolote litakalopelekea kumpendezesha mfalme. Basi mfalme anatakiwa achukue mawazo kutoka kwa watu mbalimbali, wakati mwingine hata kwa watu wa sokoni. Vipi maisha mnayaona? Sawa eh? Na aende hasa, vipi maisha mnayaona? Sio zile safari zile wanakuwa wapambe wengi. Hata mtu akija kwako anakuuliza boga shilingi ngapi, ulilinunua 5,000 unauza 7,000, lakini kwa msafara uliokuja wa ghafla unasema boga 3,000. Sasa ikitoka pale na kwenda kutangazwa, mzee katembelea soko kuu leo, biashara kazikuta bei nafuu, boga shilingi 3,000, nazi shilingi 200, ushafahamu, mbatata kilo shilingi 200. Kumbe watu walikuwa wanaogopa ufalme unapokuja mahala usifanye maskhara. Lakini wakati mwingine mzee Mwinyi kwa uhai wake, Mungu amsamehe aliko, alikuwa anatembelea Kariakoo na watu wake wachache wamevaa suti tu kidogo, anapita mwenyewe Kariakoo. Umefahamu? Na hivyo ndivyo anavyotakiwa baba. Sasa atawakimbia watoto wake mpaka lini?
Umefahamu? Umeelewa eh? Kwa hivyo anasema inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Almufassiruna wanasema alkawakibul ahada ashara kanati ikhwatuhu wal ikhwatahu, walikuwa ndugu zake. Washamsa walqamara abawahu, au washamsu walqamaru, jua na mwezi ni baba na mama yake. Na hapa angalia tashbihi, baba amepelekwa anafanana na jua, Jua kali, au sio? Lakini mama amefananishwa na nini? Na mwezi. Mwezi una nuru, mpole, una hurma. Washamsa walqamara, Mwezi na jua au jua na mwezi. Raaituhum li sajidin, vote hivyo nimeviona vinaniamkia na kunisujudia. Tunakwenda pamoja. Wakana sinuhu, ulikuwa umri wa Nabii Allahi Yusuf idh dhaka, wakati anaota ndoto hii ilikuwa 12 sana, ana umri wa miaka 12. Wa baina hadhihi ruya, na baina ya ndoto yake hii, baina ya ndoto yake hii, wajitimaihi bi abihi, na kuja kukutana tena na baba yake, wa ikhwatihi, na kuja kukutana tena na ndugu zake, fi Misra, wakikutana katika ardhi ya Misri, 40 sana, ilikuwa miaka 40. Siku aliyoiota ndoto hii ilikuwa ndiyo sababu ya kuondoka katika Kanaan, na alipokuja kukutana tena na baba yake ilipita miaka 40. Tumefahamiana eh? Allah anatusimulia kisa hicho, ilipita miaka 40. Wa baina hadhihi ruya wajtimaiha bi abawaihi wa ikhwatihi fi Misra 40 sana. Qala, baba anamwambia mwanawe, ya bunayya, ewe kitoto changu. Lugha aliyotumia mtoto kwa baba yake ni lugha ya mapenzi, eh? Lugha ya ya abati, ewe baba yangu. Na yeye mtoto wake anamjibu kwa lugha hiyo hiyo ya tasghir, lugha ya upenzi, ya bunayya, ewe kitoto changu, la taksusu ru'yaka, ndoto yako hii usiisimulie, usiieleze, ala ikhwatika, usiwaambie ndugu zako hii ndoto, fayakidu laka kaida, hii ndoto wataijua maana yake, na kwa maana hiyo watakufanyia vitimbi wakuue. Tume anatuambia kullu dhi ni'matin mahsudun, mtu yoyote aliyoneemeshwa na Mungu hufanyiwa hasadi. Kwa hivyo usitangaze neema uliyopewa hiyo. Anaambiwa mtoto na mzazi wake, hii ndoto ukisimulia hii ndugu zako watajua, watakufanyia vitimbi. Tumefahamiana. Tukiendelea katika kisa hichi huko tunakokwenda, baada ya miaka 40 Allah anatusimulia mzee Yakubu, mama wa Yusufu, baba wa Yusufu, ndugu wa Yusufu wanakutana tena na Yusufu katika ardhi ya Misri, wanakutanaye katika hali nyingine kabisa. Warafaa abawaihi ala al-arshi, alipokuja baba na mama yake akainuka yeye katika kiti cha ufalme akamuweka baba na mama yake.
Wakharru lahu sujada, wakaporomoka kumwamkia Yusufu. Wakala, akasema tena Yusufu, ya abati, ewe baba yangu, hadha taawilu ru'yaya, hii ndiyo tafsiri ya ndoto yangu, min qablu, niliyoiota zamani. Qad jaalaha rabbi haqa, Mungu ameifanya kuwa ndoto ya kweli. Waqad ahsana bi, na Mungu namshukuru amenifanyia wema. Idh akhrajani minas sijini, yeye ndiyo alionitoa jela. Wajaa bikum, katika jumla ya wema alionifanyia Mwenyezi Mungu ameniletea nyinyi, minal badwi, kutoka huko mashambani Kanaani, min baadi an nazagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Angalia hikma, upendo, usikumbushe maumivu yaliyopita. Yusufu anasema hili lililotufanya tutengane halikusababishwa na ndugu zangu, hili sheitani aliingia kati. Ushafahamu eh? Usimfanyie wema mtu aliyekufanyia ubaya, alafu unaambia nakufanyia tu, ukumbuki we? Wewe ukumbuki wewe ulipokuwa katika cheo, si ulimwaga madagaa yangu mie we? Ushafahamu eh? Usimwambie hivyo. Ushafahamu? Mwambie maisha yanakwenda, alhamdulillah. Ushafahamu? Unamwambia hivyo. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako. Mzee anatoa agizo, kwa nini? Ila sababu ni nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia hasadi. Sawa. Fayakhtalu, watafanya kila wanaloweza, liihlakika, kukuangamiza wewe. Hilatan adhima, watafanya mipango mikubwa kabisa. La taqdiru ala raddiha, wewe hutaweza kuizuia mipango yao, watakuua. Inna shaitana, kwa sababu sheitani, lil insani, kwa mwanadamu, aduu mubin, sheitani ni adui wa wazi wazi. Ukizungumza maneno haya ndugu zako watachezewa na sheitani. Tayib, ay dhahirul adawa. Qala Abu Hayyan, fahima Yaqubu, alifahamu mzee Yaqubu, min ru'ya Yusuf, kutokana na ndoto ya Yusuf, anna Allaha ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu, yuballighuhu mablaghan min alhikmati, atamfikisha mwanawe katika nafasi bora kabisa ya hikma. Wayastafihi, atamteua kijana wake linubuwa. Wayan'ama alaihi, atamneemesha mtoto wake bisharafi addaraini, kwa kumpa sharafu ya duniani na akhira. Fakhafa alaihi min hasadi ikhwatihi, akaogopea hasadi ya ndugu zake. Waislamu, hasadi katika kitu kibaya sana. Hasadi inamfikisha mtu kama kile ulichonacho hajaweza kukinyang'anya kukipata yeye, basi anakuwa yuko tayari bora tukikose sote. Ilikuwa kesi imekwenda kwa Nabii Suleimani, Kulikuwa na akina dada wawili, wote walikuwa na watoto wachanga, watoto wao umri unafanana, lakini kwa kawaida ya kina mama kila mtu anamjua mtoto wake. Yawezekana walikwenda kuchota maji au kisimani, watoto wamewaweka. Mungu akaleta mtihani wa hasadi. Mtihani ulikuja vipi? Mtoto mmoja kati ya watoto wale akachukuliwa na mbwa mwitu.
Sawa. Waliporudi kule walikokuwa, wakasema kila mtu, mwanangu ni huyu, yule aliyebaki pale, huyu wangu mimi, huyu wangu mimi. Kesi ikapelekwa kwa Nabii Allahi Suleiman. Suleimani akaangalia ile kesi, akawaangalia wale akina mama, akasema kwa kuwa mtoto aliyopo ni huyu na nyie wote mnadai kwamba huyu ni mtoto wenu, uamuzi mnaochukua mimi, huyu mtoto ni mpasue pande mbili. Sasa tukisha kumpasua, mmoja atachukua upande mmoja na mwingine atachukua upande mwingine. Yule dada mkubwa yule ambaye anajua mtoto wake ndiye aliyechukuliwa, akasema itakuwa bora, itakuwa bora kila mtu aondoke na upande wake. Wewe unavyofahamu, akisha kupasuliwa mtoto atakuwa hai? Si atakuwa amekufa eh? Yeye anasema itakuwa bora. Akamuuliza yule mdogo Nabii Suleimani, na wewe unasemaje? Akasema kama huyu mtoto hukumu yenyewe ni kupasuliwa, basi bora mpe yeye mwanawe huyo. Nabii Allah Suleimani akasema chukua mtoto wewe, huyu ni mtoto wako, kwa sababu yule wa mwanzo alikuwa na hasad ile iliyokuwa na maana, bora tufanye nini? Tukose sote. Sawa. Iyakum wal hasada, Tume anatuambia tahadharini sana na sifa hiyo ya hasadi. Sawa eh? Tahadharini sana na hasadi, fa innal hasada, kwa sababu hasadi kad ahlaka man kana qablakum, imepelekea kuangamizwa waliotangulia kabla yenu. Hasadi iliwapelekea ansafaku dimaahum, wakafikia kuuana kwa sababu ya hasadi. Ni gonjwa hilo lisilotibika. Sawa. Kwa hivyo ndugu zako watakufanyia hasadi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Allah anasema wakadhalika, kama hivi alivyokuotesha ndoto hii, yajitabika rabbuka, anakuchagua wewe Mola wako, ai kama araka mithla hadhihi ru'ya alazima, kadhalika yakhtaruka rabbuka linnubuwa, anakuteua Mola wako kwa unabii, wa yuallimuka, na anakupa ilmu min taawili lahadithi, ilmu ya kuwa mfasiri wa ndoto eh? Ndoto ilipopelekwa kwa Nabii Allahi Yusuf, akawaambia huko inakokwenda siku zote mbele hapo kutakuwa na njaa kubwa eh? Kwa hivyo alivyoitafsiri ndoto, mfalme akafanya vile ilivyotafsiriwa ndoto, kwa sababu yule mfalme alikuwa na akili eh? Hakutosheka na yale maneno ya wale wataawili wake aliyowazoea. Anasema haiwezekani ndoto kama hii iwe katika nini, adghathu ahlami, haiwezekani. Ndiyo yule aliyotoka jela akawambia, niepeleke mimi, kuna mtu huko kiboko yao hizo. Shafahamu na ingelikuwa watu tuna tabia ya kwamba kitu hichi mimi sikijui, hata kama uko katika nafasi gani, ingelikuwa tunakubali kusema kitu hiki mimi sikijui, aitwe mtu anayekijua, tungelikuwa tuko mbali sana. Lakini sisi tumejenga moyo wa kuwakanyagia watu, hata kama unajua aliyo chini yako ana uwezo wa kukifanya vizuri kile kitu, lakini ukubali kwa sababu itakuja kuonekana kafanya yeye, basi unafanya hivyo ovyo ovyo, lakini yule asionekane kafanya. Hizo ndio choyo na roho mbaya tulizokuwa nazo, na hatwendi mbele mpaka kiama kitakuja. Ushafahamu kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu si hatuishi na Qur'ani. Sasa hasadi inaondokaje? Ushafahamu? Kila mtu anapapania alipo.
Mpunga wake usimtoke. Mpunga bwana. Tayib, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'awilil ahadithi wa yutimmu ni'matahu alayka, na Allah anakamilisha neema zake kwako, wa ala ali Yaquba, kadhalika kwa kupata wewe unabii, familia ya Yakubu yote imeneemeka, Kama atammaha, kama alivyoikamilisha neema hiyo, ala abawaika, kwa baba zako, min qablu, waliotangulia kabla, Ibrahima wa Ishaqa. Hapa neno Ishaqa, sawa, huyu Yakubu ibn Ishaqa, sawa, Ishaqa ibn Ibrahima, kimsingi hawa ni babu zake, Tunawaita lugha hiyo. Lakini ikiwa mtoto kazaliwa na mtoto wa kiume na mtoto wa kiume kazaa mtoto mwingine, hawa wote hawa, hata awe babu yao wa 10 anakuwa baba yao, sawa. Tayib, kama an'amaha ala abawaika min qablu Ibrahima wa Ishaqa, Ibrahim na Ishaqa, inna rabbaka alimun hakim. Sawa, hakika ya Mola wako, Mola wako ni mjuzi, Mola wako ni mwenye hikma. Ay alimun biman huwa ahlu lilfadli, anamjua nani anayestahiki kupewa fadhila na heshima. Kuna vyeo vingine watu wanavyo lakini hawastahiki, umefahamu eh? Kwa hivyo Mungu anawajua akina nani wanaostahiki kupewa fadhila. Hakimun, Mungu ana hikma fi tadbirihi li khalqihi, katika maendesho yake kwa viumbe. Insha Allah darasa letu lisimame hapo, tuje kuondokea mtihani wa kwanza wa Nabii Allah Yusuf katika safari yake ya mitihani iliyomlazimisha katika ardhi ya Kanaan kwenda kuwa mtumwa na baadaye kuwa mfalme katika ardhi ya Misri. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dhalalin mubin. Huu ndio mtihani wa kwanza. Tunamuomba Allah subhana atupe subra kama alizompa Nabii Allah Yusufu, atupe subra kama alizompa Nabii Allah Muhammad, atupe subra kama alizowapa subra maswahaba wa Bwana Mtume, atujalie tushikamane na taa za Allah, atuwafikishe kuishi na Qur'ani, atujalie tuishi na Qur'ani, tuondoke katika dunia hali ya kuwa sisi wenye kushikamana na Qur'ani. Allahumma ja'alil Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'marina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma fakihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'awila wat-tafasir warzuqna ittibaa ya rabbal alamin. Allahumma fa'al bina wa bihim ajilan wa ajila fi ad-din wad-dunya wal akhirah ma anta lahu ahal wala taf'al bina ma nahnu lahu ahal innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.